السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، tunamwomba Allah Azza wa Jalla amimine kheri na baraka katika kikao hiki, tusiondoke isipokuwa Allah Azza wa Jalla ametusamehe madhambi yetu na atuweke katika kundi la wale wenye kubashiriwa bishara njema. Fabashir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kwa fursa hii tuliyokutana kwa muda huu mfupi, tutatumia wastani wa dakika 45 mpaka 50. Tukumbushane yale ambayo yanamhusu mwanamke wa Kiislamu chini ya anwani inayosema sifatu zawjati saliha, sifa za mke mwema au sifa za mwanamke mwema. Mada yenye anwani mfano wa anwani hii huenda mkawa mmeisikia mara nyingi, lakini nitaomba msichoke kuendelea kusikiliza mada za namna hii, kwani kwa hakika tuko katika kipindi ambacho dunia nayo inapambana kwa kila namna kumtoa mwanamke kwenye heshima yake, utu wake na uungwana wake, na kumtumia mwanamke kwa nembo ya uhuru, matumizi ambayo yanakwenda kuvunja staha, utu na heshima ya mwanamke. Hivi sasa ulimwengu unaichafua dunia kupitia mwanamke, ulimwengu unaiharibu dunia kupitia mwanamke, na mwanamke ameridhika, huenda kwa maslahi madogo ya kidunia anayodanganywa kwayo, au kwa manufaa madogo ya kidunia ambayo yanamughuri na kumuhadaa. Kwa hiyo hakika kuyazungumzia haya katika kubainisha sifa za mwanamke mwema kila uchao yanachukua umuhimu, kwani kwa hakika miongoni mwa makundi kusudiwa na wale wasiokuwa Waislamu ni pamoja na wanawake wa Kiislamu, kina mama pamoja na wasichana. Kwa hiyo dunia kila uchao inaongeza spidi katika kumharibu binti wa Kiislamu, katika kumharibu mwanamama wa Kiislamu. Hivyo ni vyema mada mfano wa hizi zikaendelea kutolewa na kukaririwa kwenye vikao kama hivi, lakini kadhalika hata vikao ambavyo mnakaa nyinyi wenyewe kama kina mama. Tunapozungumzia sifa za mwanamke mwema, tutambue kwamba huo wema wenyewe hauwezi kufikiwa isipokuwa kwa mambo mawili. Ili mtu awe mwema, sawaan ni mwanamke au mwanamme, ni lazima yapatikane mambo mawili. Jambo la kwanza, tawfiqullahi jalla wa ala wa hidayatuhu wa aunuhu wa taysiruhu wa tasdiduhu. Lazima ipatikane tawfiki ya Allah, hidaya itokayo kwa Allah. Kwa nini? Kwani Allah azza wa jalla pekee ndiye mwenye kuwaongoa na kuwaongoza waja wake. Allah azza wa jalla anatuambia ndani ya Qur'an, man yahdillahu fahuwa almuhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Yeyote ambaye Allah atamuongoa huyo ndiye aliyeongoka.
Wallahu yad'u ila dari salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Kwa hiyo jambo la kwanza, ili papatikane as-salah, wema, ni lazima ipatikane taufiki ya Allah. Lakini kadhalika jambo la pili, sa'yul insani wa badhluhu juhdahu wa wus'ahu fi naili salah, ni mwanadamu mwenyewe kupambana kwa kufanya zile sababu ambazo kisheria huenda zikamfikisha katika wema, katika ucha Mungu, katika kuwa mtu wa kheri. Kwa hiyo pamoja na sababu ambazo unatakiwa uzifanye, lakini kadhalika tambua kwamba hidaya na salah viko mikononi mwa Allah azza wa jalla. Umuombe pia Allah kuandikie hidaya, Allah kufanye kuwa ni mtu mwema. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameyakusanya haya mambo mawili kwenye maneno yake pale aliposema, ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah, pupia kile ambacho kinakunufaisha, bimaana fanya zile sababu zilizoelekezwa kisheria katika kulifikia lile lenye manufaa na wewe, ikiwa ni pamoja na kuufikia wema. Ihris ala ma yanfa'uk. Hapa anaelekezwa Muislamu mwenyewe afanye pupa na azifanye asbabu ambazo zinamfikisha kwenye wema, lakini kipengele cha pili, wasta'in billah, mtake msaada Allah azza wa jalla, kwa kuwa wema, salah, vyote hivyo viko mikononi mwa Allah azza wa jalla. Lakini kadhalika katika yale ambayo tunatakiwa tuyatambue wakati tunaozungumzia wema chini ya anwani sifa za mke mwema, tutambue kwamba chimbuko la wema ni kwenye kitabu cha Allah azza wa jalla na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa maana ili mwanamke awe mwanamke mwema ni lazima apate miongozo kwenye kitabu cha Allah na sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah anatuambia ndani ya Qur'an, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Qur'ani inaongoza kwenye njia iliyo ya sawa. Na amesema Mtume alayhi salatu wassalam kuhusiana na Qur'an na miongozo yake, anasema taraktu fikum shay'aini lan tadhillu ba'dahuma, nimekuachieni vitu viwili hamtapotea mkiendelea kushikamana na hivi vitu viwili, kitabu Allahi wa sunnati, kitabu cha Allah na sunna zangu. Kwa hiyo maelekezo yaliyopo ndani ya Qur'an kwamba ukifanya hili utakuwa mwema, maelekezo yaliyopo kwenye sunna za Mtume alayhi salatu wassalam kwamba kufanya hivi ndiyo sifa ya mwanamke mwema. Sehemu hizo mbili ndiyo sehemu salama ambazo tutapata miongozo jinsi gani mwanamke wa Kiislamu anaweza kuwa mwanamke mwema. Tunayasema haya kadhalika kwa kuwa dunia imekuja na mitazamo tofauti tofauti na majina yenye kuvutia na kupendeza wanayopewa baadhi ya wanawake ambao wanafanya baadhi ya vitu na huenda viko kinyume na sheria, lakini wanapewa majina mazuri kuonekana kuwa ndio wanawake wazuri, ndio wanawake wa maana. Sasa hivi kuna wanawake wanaitwa mfano masuperwoman, yani wanawake super. Ukiangalia hivyo vitu walivyofanya mpaka wakaitwa super, ni kumwasi Allah azza wa jalla, ni kuyatangaza maovu yao, ni kuyaweka wazi mabaya yao, na mara nyingine mpaka kuiweka wazi mili yao na kuzipoteza haya ambazo ndiyo maumbile yao. Wanaitwa wanawake jasiri, wanawake wapambanaji, wanawake vioo, wanawake wa kuigwa. Leo angalia dunia jinsi ilivyochafuka. Mwanamke kila anavyopunguza stara yake ndiyo anatangazwa duniani kuwa ndiyo mwanamke star na ndiyo mwanamke aliyefaulu kimaisha. Lakini wale wanaobaki na stara zao wanaonekana wanaishi maisha ya zamani, hawahitajiki katika dunia hii. Hivi ndivyo ambavyo dunia inataka kuibadilisha stara ya mwanamke, kumtoa mwanamke katika heshima yake impeleke katika maisha ya unyama. Kwa hiyo dunia itangaze itakavyotangaza Kwamba mwanamke mzuri ni mwenye 1, 2, 3, 4, 5. Kama hayo wanayoyataja hayotikamani na kitabu cha Allah na sunna za Rasulullah, yote yatakuwa ni batili, hasa pale anapopingana na kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika Uislamu wapo masuperwomen, lakini ni wanawake ambao walipambana kuipeleka dini mbele, ni wanawake ambao waliacha historia nzuri. Unapowazungumzia masuperwomen zama za Mtume alayhi salatu wasalam, huwezi ukamwacha Bi Khadija, huwezi ukamwacha Bi Aisha, huwezi ukamwacha Ummu Salama, huwezi ukamwacha Bi Hafsa. Lakini rudi nyuma unawakuta kina Maryam bintu Imran, kina Asia bintu Muzahim mke wa Firaun. Hawa ni wanawake ambao walifanya mambo makubwa katika dini, Allah akawainua daraja zao, na ndio wanawake wa kuigwa, si hawa wa sasa wanaotangazwa na dunia kwamba ni wanawake vioo. Ukimwangalia mwanamke mwenyewe kioo kachafuka mpaka huoni sehemu ya kumuiga. Nasalullaha assalama walhidayata wattawfiq. Kwa hiyo chimbuko la wema ni kwenye kitabu cha Allah na sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunapomzungumzia mwanamke mwema, ni lazima tukumbuke pande mbili ambazo zinamuhusu mwanamke. Upande wa kwanza ni mahusiano ya huyu mwanamke na Mola wake, anatakiwa kuwa mwema upande huo. Upande wa pili ni uhusiano wa huyu mwanamke na mume wake, kama ameolewa, kama hajaolewa labda na wazazi wake, jinsi gani anatakiwa aishi nao. Lakini mara nyingi tunapozungumza sifa hizi huwa tunamkusudia sana yule mwanamke aliye ndani ya ndoa, ijapokuwa kila mwanamke huenda kuna sifa zitamuhusu kama mwanamke. Allah Azza wa Jalla wakati anawataja wanawake wema ndani ya Qur'an akaeleza kwamba wamekusanya wema kwa pande zote hizi mbili, ni wema kwa Mola wao, lakini ni wema kadhalika kwa waume zao. Fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Fasalihatu, wanawake wema katika sifa zao, qanitatun, ni watiifu kwa Allah Azza wa Jalla, wanyenyekevu kwa Allah Azza wa Jalla, wanatekeleza ibada za Allah Azza wa Jalla. Qanitat e muti'atun lillah mudawimatun ala ta'ati llah, ni wenye kumtii Allah na ni wenye kudumu katika taa ya Allah. Huu ni upande wa kwanza wa mwanamke mwema, mahusiano yake na Mola wake ni mazuri, anamtii Allah, anamuogopa Allah. Lakini upande wa pili Allah akasema hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah, yani hafidhatun lihaqi zawjiha wa ba'liha fil ghaib, ni mwenye kutunza mwanamke huyo heshima ya mumewe hata kama mume hayupo. Kwa hiyo upande wa kwanza ni ishara kwamba mwanamke mwema ili akamilike kwenye wema ni lazima awe mwema kwa Mola wake, lakini kadhalika ili akamilike upande wa pili, kama ni mwenye mume awe mwema kwa mume wake. Ndio maana kuna baadhi ya hadithi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika kumuelezea mwanamke mwema akakusanya pande zote hizi mbili. Mfano wa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, idha sallat almar'atu khamsaha, mwanamke anaposwali swala zake tano za faradhi, hapa anatekeleza wajibu wake kwa Mola wake. Wasamat shahraha, akafunga mwezi wake wa Ramadhan. Wa hafidhat farjaha, akalinda tupu yake. Wa ata'at zawjaha, akamtii mume wake. Mawili ya kwanza ni baina yake na Mola wake, ameswali swala tano akaufunga mwezi wa Ramadhan, qanitat. Mawili ya pili ni baina yake na mume wake. Wa hafidhat farjaha, amehifadhi mwanamke utupu wake. Wa ata'at zawjaha, na akamtii mume wake. Akiyakusanya haya manne, mawili baina yake na Mola wake na mawili baina yake na mume wake, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema qila laha, ataambiwa huyo mwanamke siku ya Kiyama, udkhulil jannata min ayi abwabil jannati shiti, Ingia peponi kwa mlango wowote wa pepo utakao. Fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Kwa hiyo mwanamke huyu anapewa bishara kubwa kwa kule tu kuwa mwema kwa Mola wake, lakini kadhalika kuwa mwema kwa mume wake. Wakati tunayazungumzia haya na kubainisha sifa za mwanamke mwema, ni lazima tutambue katika yale ambayo mwanamke anatakiwa ayatambue. Kuna adui mkubwa sana anataka kumtoa mwanamke kwenye mstari wa sawa, kuharibu wema wake kwa Mola wake na kuharibu kadhalika wema wake kwa mume wake. Kuna adui mkubwa analipambania hili, akisaidiwa na maadui wengine wadogodogo, na adui mkubwa zaidi ni sheitani. Taban ana wasaidizi wake katika wanadamu wale ambao si Waislamu, hao ni awanu sheitan, ni wasaidizi wa sheitan. Sababu sheitan analo jeshi katika mashetani, lakini analo jeshi vile vile katika wanadamu. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa inna ta'tumuhum innakum la mushrikun. Sheitan katika yale anayoyafurahia ni kuona mahusiano kati ya mke na mume yameharibika, wametengana, wamekosana, wamegombana. Analipenda sana hili sheitani. Taban maovu yote anayapenda, lakini akifanikiwa katika hili, mke na mume amewashawishi mpaka wamevurugana, wameachana, analifurahia sana hilo. Imekuja kwenye hadithi sahihi iliyopokewa na Jabir ibn Abdullah radhiallahu anhuma kuwa Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, inna iblisa yad'u arshahu ala alma thumma yab'athu saraya. Iblis huweka kiti chake juu ya maji baharini huko, kisha anatuma jeshi lake mashaitan, anawatuma waje kwa wanadamu ili wawapotoshe na wawaingize katika machafu. Qala faadnahum minhu manzila a'dhamuhum fitna. Shetani ambaye atakuwa na nafasi kubwa kwa huyu Iblis baba yao ni yule ambaye atatengeneza fitna kubwa kwa wanadamu. Yajiu ahaduhum, Bwana Mtume anasema atakuja mmoja katika mashetani kuleta ripoti kwa Iblis, atamwambia faaltu kadha wa kadha, nimefanya hivi na hivi katika kuwalingania wanadamu kwenye maasiya. Fayaqulu ma sana'ta shay'an, Iblisi atamwambia bado ulichofanya hakistahiki sifa, nenda kafanye tena. Thumma yajiu ahaduhum fayaqul, kisha atakuja mwingine kuleta ripoti kwa Iblis katika mashaitan, atasema huyo shetani, ma taraktuhu hatta faraqtu bainahu wa baina imraatihi, niliendelea kuwashawishi familia fulani, kuwavuta katika ubaya familia fulani, na nimefanikiwa mpaka mke na mume wameachana. Fayudnihi minhu, Iblisi atamweka karibu huyo shetani. Wayaqulu, na atamwambia ni'ma anta, hakika wewe ndiye uliyefanya vizuri. Kwa hiyo Ibilisi anavutiwa sana na mizozo ya wanandoa, kukosana kwa wanandoa, talaka zinazotokea baina ya wanandoa. Mwanamke wa Kiislamu anatakiwa alitambue hili. Kwa hiyo na yeye asiwe msaada wa kumsaidia shetani kufanikisha malengo yake. Shetani anafurahia ndoa kufa, shetani anafurahia watu kuachana, na madamu shetani ni adui yetu mkubwa, hakika tunatakiwa tuwe na tahadhari naye kubwa. Wanachuoni wanaeleza uadui wa shetani ni uadui wa ajabu sana katika ukubwa wake. Ndio maana Allah akatangaza uadui wa shetani ndani ya Qur'an, akasema inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, jamani, shetani ni adui yenu, mzingatieni hivyo. Leo mara nyingi panapotokea fursa ya mtu kupewa kazi, anaangaliwa ni nani ambaye Ana uzoefu kwenye kazi yake. Sisi umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, umri wetu miaka 60, 70, wachache wanaovuka hapo. Lakini umri wa Ibilisi mpaka leo ni miaka mingapi jamani? Allahu aalam. Ni muda mrefu sana. Na kipindi chote hicho kazi yake ni kupotosha watu tu na kuwapoteza. Kwa hiyo ni mzoefu kweli kweli katika kazi yake. Ana namna nyingi, inawezekana alishajaribu njia kadhaa zikafeli, akaziboresha. Huyu ndiye adui ambaye unakuja kupambana naye. Ana uzoefu katika kazi yake. Kwa hiyo ni lazima uchukue tahadhari, na ndio maana tahadhari nyingi tulizopewa za kupambana na shetani si za kibinadamu, ni kinga zitokazo kwa Allah Azza wa Jalla. Maana adui huyu si adui wa kawaida. Litambue hilo ewe mwanamke wa Kiislam, ili uongeze tahadhari zaidi katika kupambana na adui huyu ambaye yeye anatuona lakini sisi hatumuoni. Hili ni balaa jingine. Tunapambana na adui ambaye anatuona lakini sisi hatumuoni. Nasalullaha assalama. Ndio maana kama nilivyoeleza, tumewekewa kinga nyingi za kujikinga na huyu adui ambaye hatumuoni. A'udhu billahi minash shaitani rajim, kinga. Bismillahir rahmanir rahim, kinga, na adhkari mbalimbali ambazo tumefundishwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na miongoni mwa faida kubwa za adhkari hizo ni kumkinga mwanadamu kutokana na adui yake mkubwa ambaye ni Iblis. Miongoni mwa sifa za mwanamke mwema wa Kiislamu, idkhalu sururi ala zawjiha idha nadhara ilaiha, ni kumfurahisha mumewe wakati mume anamtazama. Yani mwanamke wa Kiislamu ambaye yuko ndani ya ndoa anatakiwa awe kiburudisho kwa mumewe. Mume akimtazama anamfurahia mke wake. Mume akimtazama anafurahi kumtazama mkewe. Na haya ni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyoipokea Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Anasema aliulizwa Mtume alayhi salatu wassalam, ayu nisai khair, mwanamke gani ni mwanamke bora? Akasema alayhi salatu wassalam, allati tasurruhu idha nadhara wa tuti'uhu idha amara wala tukhalifuhu fi nafsiha wa maliha bima yakrahu. Bwana Mtume akataja mambo matatu katika sifa za mwanamke mwema. Ni yule ambaye mumewe akimtazama anafurahi, akiamrishwa na mumewe huyo mwanamke anatii, wala hapingani na mumewe katika nafsi yake au katika mali yake kwa kumfanyia yale ambayo mume anayachukia. Cha kwanza alichoanza nacho Mtume alayhi salatu wassalam katika kueleza sifa ya mwanamke mwema ni yule ambaye mumewe akimtazama mume anafurahia kumtazama mkewe. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mwanamke wa Kiislamu aliye na mume siku zote anatakiwa awe na muonekano wa kujipamba kwa ajili ya mumewe, kiasi ya kwamba mume anavutiwa na mkewe pale anapomtazama na uzuri uliodhihiri kwa huyo mkewe, jambo ambalo kwa wale wenye ndoa zenye miaka kadhaa linakuwa kama vile halipo. Na hili inawezekana ni kama vile visasi vinavyofanywa na baadhi ya wanawake kulipiza kwa waume zao, kwamba mbona yeye hajiandai kwa ajili yangu, kwa nini mimi nijiandae kwa ajili yake? Mbona yeye anakuja hapa mchafu, kwa nini mimi nijisafishe? Mbona yeye hivi, kwa nini mimi nifanye hivi? Inawezekana ikawa ina make sense kiasi, lakini tekeleza wajibu wako ili upate nguvu ya kumhamasisha mume naye atekeleze wajibu wake. Lakini tunayasema haya kwenu nyinyi kina mama kwa kuwa majlisi ya leo na kalima hii ni maalum kwa ajili yenu. Hakika haipendezi, unajua kabisa ratiba ya mume, anarudi muda fulani, sio kama kakujia ghafla, lakini anarudi anakukuta bado umetingwa, hujajiandaa kwa ajili yake, sio kwa alifu wala kwa bee. Hii inapunguza ile hamu ya mume kuwahi kurudi nyumbani kwake. Huenda na yeye kwa nia nzuri tu kwamba saizi nikirudi nyumbani mke wangu itakuwa hata kufagia hajafagia, ngoja nisubiri subiri kidogo. Saizi nikienda nyumbani mke wangu pirika pirika itakuwa hata kitanda hajatandika, ngoja nisubiri kidogo.
Lakini kama unajua kawaida ya mumeo, labda anamaliza shughuli zake saa 10, saa 11, na unajua anarudi nyumbani, jitahidi akikukuta akukute katika hali ambayo nyumba yake kiujumla itamvutia, lakini pamoja na wewe uliopo nyumbani utamvutia. Mtume alayhi salatu wassalam katika kuonyesha umuhimu wa hili amewaelekeza wanaume wasivamie nyumba zao, ili wanawake wapate muda wa kujiandaa kwa ajili ya kuwapokea waume zao, hasa mwanamume anapokuwa safarini. Imekuja kwenye hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma kuwa Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, idha qadima ahadukum laylan fala yatiyanna ahlahu turuqan, mmoja wenu anapokuwa safarini akarudi usiku asiingie kwenye familia yake kwa kuvamia ghafla bin vup, hakuna taarifa, kama vile anakwenda kufumania au kasikia habari mbaya kuhusiana na familia yake. Mmoja wenu asifanye hivyo, anaelekeza Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa nini? Akasema hatta tastahidda almaghiba wa tamtashita ash-sha'tha. Sifasiri neno kwa neno, lakini maana ya haya maneno hatta tastahidda almaghiba wa tamtashita ash-sha'tha, ili mwanamke apate muda wa kujiandaa. Ni hali ya kawaida wanaume wanaposafiri, hata ratiba za wanawake majumbani zinabadilika. Kwa hiyo mume anapokuja ghafla anaweza akakutana kitu cha kumchukiza, mazingira ambayo hakuyatarajia akakutana nayo mwenyewe, labda alikusudia wacha nimfanyie surprise mke wangu, akakutana na yeye na surprise ambayo imemfanya achukie, kwamba mimi mwezi mzima sipo, leo nimekuja ukumbini pamejaa mavi ya kuku sijui ya bata, leo nimekuja hamjafagia, nimekuja hamjafanya hivi. Baada ya kukaribishana kwa maneno mazuri, ikawa ni lawama tena. Kwa nini? Kwa sababu ya huu ghafla ambao mwanamme kaufanya. Mwanamme anatakiwa amtaarifu mkewe. Na siku hizi alhamdulillah simu zinapatikana. Mke wangu kesho mimi narudi, ndio niko njiani, baada ya nusu saa nitakuwa nimefika. Sasa mwanamke unaendelea kupewa ripoti hizi, alafu mwanamme anaingia nyumbani bado nyumba haitazamiki. Hapa wewe utakuwa ndiye wa kulaumiwa. Utamfanya mumeo aichukie nyumba, akuchukie wewe, si kwa sababu eti si mzuri, ni kule kutokujali na kufanya maandalizi. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, kipindi fulani Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa safarini, alipokuja anasema niliandaa pazia nikafinika mito yangu, sijui baadhi ya vitu, kitambara, amefinika baadhi ya vitu kwa kitambara kizuri. Alipokiona Mtume alayhi salatu wassalam akakiondoa, kwa sababu kulikuwa na picha. Akamkemea Bi Aisha akamwambia, ashaddu nnasi adhaban yawm alqiyama alladhina yudahuna bi khalqi llah, watu ambao wataadhibiwa adhabu kubwa siku ya Kiyama ni wale ambao wanataka kujishabihisha na uumbaji wa Allah, wanataka kufanya kama anavyofanya Allah kwenye kuumba. Hadithi hii tunaitumia kama katazo la picha, lakini kuna jambo jingine tunajifunza. Hiki kitambara ambacho Bi Aisha alikuwa amepamba, iwe pazia au mfano wake, maana yake wakati Mtume anaondoka hakikuwepo, lakini alipojua Mtume amekaribia kurudi, katika kuiandaa nyumba yake ilikuwa ni pamoja na kubadilisha mapazia ili nyumba iwe na muonekano tofauti pale mume atakapokuja, ambaye ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sema tu pazia alilolitumia lilikuwa lina picha, Bwana Mtume akaliondoa hilo pazia kwa sababu ya hiyo picha. Lakini wanachoeleza wanachuoni katika mlango wa faida kutengeneza mahusiano mazuri kati ya mke na mume ni pamoja na mke kuiweka nyumba yake katika muonekano mzuri, mazingira mazuri ambayo yatamfanya mume kila siku nyumba yake aione ni yenye kuvutia na ni nyumba nzuri, hata kama ni nyumba ya kawaida. Kwa hiyo mwanamke kama ambavyo anatakiwa awe na muonekano mzuri kwa mumewe, lakini kadhalika ayafanye yale makazi anayoishi na mumewe ni makazi ambayo yana muonekano mzuri kadhalika. Imekuja kwenye hadithi ya Anas ibn Malik kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alisema, ala ukhbirukum Binisaikum fil janna, hivi nisiwaelezeni sifa za wanawake wa peponi, wanawake wema hao. Akasema kullu wadudin waludin, katika sifa za wanawake wa peponi, kullu wadud ni kila mwanamke mwenye upendo kwa mumewe, waludin aliyejaliwa kizazi na yuko tayari kuzaa, idha ghadibat au usia ilaiha au ghadiba zawjuha, anapokasirika huyu mwanamke au anapokosewa au anapokasirika mume wake, qalat, anasema hadhihi yadi fi yadik, mkono wangu huu hapa nauweka juu ya mkono wako. Anamwambia mumewe, la aktahilu bighamdin hatta tarda, siwezi kupata usingizi leo nikalala mpaka uniridhie, mpaka unisamehe. Kwa nini hii hadithi nimeileta kwenye kipengele hiki? Na tunachozungumzia katika sifa za mwanamke mwema hapa ni yule mwanamke ambaye mumewe akimuona anafurahia. Maana ya hii hadithi na mahusiano yake na kipengele hiki, mwanamke mwema ni yule ambaye hafurahii ugomvi udumu baina yake na mumewe. Maana leo wakilala wamekasirikiana, kesho mume atakuja na furaha, akimuona mke atafurahia? Abadan. Kama amelala usiku mzima ameamka bado ana hasira, manake atakuja jioni ana hasira. Mke kwake itakuwa sio kiburudisho tena. Kwa hiyo mwanamke ni bora ajishushe, aonekane mpumbavu kama wasemavyo, lakini apate upendo wa mumewe, aendelee kubaki kuwa ni kiburudisho kwa mumewe pale mume atakapo mtazama. Lakini kadhalika miongoni mwa sifa za mwanamke mwema ni pamoja na yale yaliyokuja kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliposema, khairu nisaikum, wanawake bora miongoni mwenu nyinyi wanawake, alwadudu, ni yule mwanamke mwenye upendo ampendaye mumewe, alwaludu, mwingi wa kuzaa, almuwatia, mtiifu kwa mumewe, almuwasia, mwenye kumliwaza mumewe. Idha taqaina Allah, lakini pamoja na yote haya watakuwa wema pale wanapomcha Allah. Wa sharru nisaikum, na wanawake wabaya miongoni mwenu, almutabarrijatu, ni wale wanaodhihirisha mapambo yao, almutakhayilatu, wenye viburi, majivuno, wa hunna almunafiqatu, na hawa ndio wanafiq. La yadkhulna aljanna minhunna, hawataingia peponi mfano wa wanawake hawa, illa mithlu alghurabi al'asami, isipokuwa mfano wa kupatikana kwa kunguru mwenye mabaka meupe. Yani wanawake wanaodhihirisha mapambo yao wenye viburi, kama utawakuta peponi ni nadra sana, kama ilivyo nadra kumuona kunguru ambaye ana rangi nyeupe kwenye mabawa yake na miguu yake. Rangi ya kunguru kawaida ni rangi nyeusi, na kupata kunguru mwenye rangi nyeupe ni nadra sana. Kwa hiyo kama ambavyo ni nadra kupata kunguru mwenye rangi nyeupe iliyochanganya na nyeusi, ni nadra vile vile wanawake wanaodhihirisha nje na pambo yao kuingia peponi. Hapa Mtume alayhi salatu wassalam kakusanya sifa nne za mwanamke mwema. Sifa ya kwanza alwadud, tunaongezea na zile zilizotangulia, ni mwanamke mwenye upendo kwa mumewe, na ikiwezekana upendo huu uwe ni ule upendo hata wa kujipendekeza. Jamani, si mapungufu mke kujipendekeza kwa mume na mume kujipendekeza kwa mke, ili watengeneze upendo baina yao. Yaani ukitaka kulipiza kwa kila kitu, kafanya hivi na mimi nafanya hivi, hamwendi. Au mume alipize kwa kila kitu, yes kafanya hivi na mimi nafanya hivi, kamwaga mboga na mimi namwaga ugali, hamwendi. Mwisho wa siku nyote mtalala njaa. Kwa hiyo mara nyingine ni lazima mwanamke ujipendekeze, hata kama unaona hapa alokosea ni yeye, lakini bora yaishe. Na haya pia huwa tunawaambia wanaume, kila mtu akitaka kuchukua haki yake kamili kwenye ndoa, mwisho wa siku wanandoa watakosana. Ikibidi we mwanamke shuka, maisha yaendelee, na inapobidi mara nyingine mwanamme naye anashuka ili maisha yaendelee. Kwa hiyo katika sifa za mwanamke mwema ni alwadudu, Ay almuttasifa bilwuddi wa husni tawaddudi, ni mwenye sifa ya upendo na kujipendekeza kwa mumewe. Lakini kadhalika sifa ya pili alwalud. Walud manake ni kathiratul injab, mwingi wa kuzaa. Ni katika sifa za wanawake watakaoingia peponi jamani. Na wengi katika wanawake wa zama hizi hili ni kama vile wamelihama. Wanawake wa Kiislamu sasa hivi wana fikra kama za kimagharibi kwamba mtoto mmoja anatosha, wawili wanatosha, aliokwenda sana watatu. Baada ya hapo wengine mpaka kizazi wanafunga. Na Allah kawajalia na afya bado wanazo, sio kwamba wana dharura. Sina muda wa kushughulika na kulea watoto. Wenyewe wanasema nizae, lakini ifike wakati na mimi niitwe baby. Kwa hiyo mimi na kuzaa hivi sasa khalas, watoto wawili watatu. Hivi hawa watoto wachache ulishakadiria nani atakuwa chizi? Maana hawa wenda wazimu barabarani ni watoto waliozaliwa na wazazi. Nani atakuwa muhuni katika hao watatu? Nani atakuwa jambazi? Lakini huenda Allah akawachukua wote. Haya yanatokea. Lakini pia tambue kama Allah amekujalia uwezo wa kuzaa, wallahi hiyo ni neema. Itumie neema hiyo. Na Mtume alayhi salatu wassalam amewahimiza watu wazae kwa wingi, kwani anataka umma wake uwe ni umma mkubwa. Na akaeleza tazawwajul waduda alwaluda, anawaambia wanaume oweni wanawake wenye upendo na wenye vizazi, fa inni mukathirun bikumul umama yawm alqiyama, hakika mimi nitakuwa ni mwenye kujifakhiri kwa wengine siku ya kiyama kwa wingi wa watu wangu na wafuasi wangu. Kwa hiyo kama Allah kakujalia neema, una uwezo wa kuzaa, zaa kadri ya uwezo wako, zaa kadri ya nguvu zako, maana neema hiyo wapo ambao wameikosa na wanaitafuta kwa gharama kubwa. Lakini wewe mashallah, Allah kakujalia, ukigeuka kushoto kulia unaye, kushoto kulia unaye, neema hiyo. Tunawajua baadhi ya watu mpaka wanakuja kupata watoto, mtu katumia zaidi ya milioni 100. Tena mtoto huyu mmoja atapendwa huyo kushinda kila kitu, mtoto mmoja tu. Wewe hutumia hata 10 maskini. Na kujifungua inawezekana una watoto watatu, wanne, watano, hakuna operation hata mmoja. Allah akakufanyia sahali, pamoja na uchungu wa uzazi, lakini unajifungua kwa namna ya kawaida. Jamani, watoto ni fakhri kama ambavyo watoto ni matunda. Lakini umma huu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume katuhimiza wale ambao wana uwezo wa kuzaa wazae. Yeye mwenyewe alikuwa na wangapi? Bwana Mtume alikuwa na watoto wangapi? Naam, kina mama. Bwana Mtume alikuwa na watoto wangapi? 7. Naam. 6 wanatoka kwa mke mmoja, Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha, na mmoja anatoka kwa mama mwingine. Hawa wengine hakujaliwa kupata nao watoto. Lakini wakati huo Bi Khadija anazaa watoto 6, tayari alishazaa kabla. Alikuwa na watoto wengine kabla ya kuolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kama Allah kakupa neema hiyo, tambua kwamba hiyo ni neema. Wako ambao hiyo neema wameikosa. Wadhālika fadlullahi yutihi man yasha. Allah anasema lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur au yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Wapo mitume wa Allah, Allah kawapa watoto mwisho mwisho wa maisha yao, watu wazima, kwa maombi tena maalum. Sisi mara nyingine hata kuomba hujaomba Allah anakupa bila ya maombi. Nabiullah Ibrahim amekuja kupata watoto mtu mzima, akamshukuru Allah kwa kusema alhamdulillahi alladhi wahaba li ala alkibari Ismaila wa Ishaq inna rabbi la sami'u du'a. Namshukuru Allah ambaye amekuja kunipa watoto kwenye utu uzima huku, Ismail na Ishaq, mtu mzima ametoka mvi. Kadhalika Nabiullah Zakaria baada ya dua Allah akampa mtoto ambaye ni Yahya akiwa mtu mzima. Lakini wewe bila ya dua kawaida tu Allah akakufungulia milango ya kheri, alafu unakwenda kuichezea hiyo neema eti ukihofia maisha magumu, Uchumi umebana, mbona wewe unaishi? Na riziki ya kila mmoja wetu iko kwa Allah Azza wa Jalla. Hakuna aliyetajirika eti kwa sababu kazaa kidogo, hayupo huyo. Lakini huenda ukawa maskini kwa sababu hutaki kuzaa. Alwalud, katika sifa za mwanamke, kathiratul injab, yule ambaye Allah kamjaalia kizazi basi azae. Lakini kadhalika Mtume katika sifa nne alizozikusanya kwenye hadithi hii za wanawake wa peponi, wenye upendo, wenye kuzaa, sifa ya tatu akasema almuwatia. Almuwatia ni mwanamke mtiifu, asiye msusuwavu na tabia ngumu kwa mumewe, bali ni mtiifu kwa mume. Sifa ya nne akasema almuwasia ni yule anayemliwaza mumewe na kumsapoti hasa katika vipindi vigumu. Mwanamke unatakiwa kuwa faraja kwa mume, kuwa msaada kwa mume. Mumeo anaposibiwa na matatizo akapitia vipindi vigumu, mkubwa wa kumliwaza ni wewe, usimtie tena matatizoni. Unajua kabisa sasa hivi mume wangu yuko kwenye kipindi kigumu cha uchumi, hana hela, na wewe usimletee matatizo yako. Unajua tuna harusi, harusi ile na sare, sare ni 250,000. Sasa mimi itakuwaje nikaenda harusini sina sare, watu watanichukuliaje? Nitaonekana sithaminiwi. Na unajua kabisa mume hana kitu. Hebu mfariji. Hakika wanaume hufarijika sana na maneno mazuri wanayoambiwa na wake zao, hata kama hawatajibu. Unamuona katulia tu, wewe unasema mwenyewe katulia tu, lakini anamuingia, tofauti na maneno anayoambiwa huku mtaani. Lakini anapoambiwa na mkewe anahisi huyu ndiyo mwenzangu, maneno anayoniambia ni maneno ya kujenga. Na wapo wanawake wa sampuli hii, mashallah. Mumewe anaposibiwa na matatizo anamfariji mpaka mume anafarijika, ni kama vile ana matatizo yameondoka, lakini ni maneno mazuri tu ya nani? Ya mke. Mnakumbuka kisa cha Mtume alayhi salatu wassalam, mara ya kwanza alipojiwa na Jibril Gharu Hira, kabanwa kabanwa, akapewa wahi, kuachiwa mbio, karudi nyumbani, zamiluni zamiluni, nifinikeni nifinikeni. Amekwenda kwa Bi Khadija mkewe, hajaenda mtaani kwa marafiki zake, amekwenda kwa Bi Khadija. Hivi jamani, huko majumbani mnajua mnavyoishi, lakini kina babi wana wakipata matatizo huwa wanakimbilia huko au wanaanzia huku kwetu kwanza mitaani ili afarijiwe? Anaanzia kwa rafiki au anaanzia kwako? Kama anaanzia kwa rafiki, maana yake kuna sehemu kidogo nati imelegea. Lakini kama anaanzia kwako, maana yake wewe utakuwa ni mwanamke imara, unayetambua thamani yako na unayeplay vizuri pati yako. Bwana Mtume akarudi kwa Bi Khadija. Bi Khadija akamfariji, mashallah. Baada ya kumwelezea lile tukio akamwambia, wallah la yukhzika Allahu abadan, Allah hawezi kukufanyia ubaya, kwa ninavyokujua wewe Muhammad una tabia nzuri, unawajali ndugu, unawasaidia wasiojiweza. Wallahi la yukhzika Allahu abadan, Allah hawezi kukuacha pabaya. Akampa maneno mazuri, akamfariji kweli, Mtume akafarijika sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa leo baadhi ya wanaume wanapokutana na changamoto, wakirudi majumbani mwao wanakwenda kukutana na moto tena. Nasalullaha assalama. Hizi ni sifa nne za mwanamke mwema wa peponi ambazo Mtume alayhi salatu wasalam amezitaja kwenye hadithi moja. Mwanamke mwenye upendo, mwingi wa kuzaa, mtiifu kwa mumewe, mwenye kumliwaza mumewe. Kadhalika miongoni mwa sifa za mwanamke mwema, mwanamke wa Kiislamu, adamu taksiri fi huquqi az-zawj, kuto kuzembea katika kumhudumia mume na kusimamia haki za mume juu yako. Mume ni wa thamani sana kwa mkewe, kama ambavyo mke ni wa thamani sana kwa mumewe. Tumeona katika hadithi tulizozitaja mwanzoni mwanzoni, Bwana Mtume kaeleza miongoni mwa sababu za mke kuingia peponi ni pamoja na kumtii mumewe.
Hapa tunaipata hadithi nyingine ya Husain ibn Mihsan kutoka kwa shangazi yake, annaha atat Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam lihaja. Shangazi yake Husain alikwenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam kwa ajili ya jambo fulani. Bwana Mtume akamuuliza baada ya kueleza haja yake na kusaidika, Bwana Mtume akamuuliza, adhatu zawjin anti, wewe umeolewa? Qalat na'am, yule mama akasema ndiyo. Qala fa kaifa anti lahu, mahusiano yako na mumeo yakoje? Yule mama akasema, ma aluhu illa ma a'jazu anhu, hakika asifanyi mapungufu katika kumhudumia mume wangu isipokuwa kwa lile nisiloliweza. Qala, Bwana Mtume akamwambia, undhuri aina anti minhu, angalia jinsi unavyoishi na mumeo, bimaana ishi naye vizuri. Fa innahu jannatuki wa naruki, hakika yeye mume ni pepo yako na ni moto wako. Ukiishi naye kwa wema ni sababu ya kuingia peponi, ukiishi naye kwa ubaya na uovu ni sababu ya kuingia motoni, iyadhan billahi minan nar. Kadhalika miongoni mwa sifa za mwanamke mwema, adamu irhaqi zawji bin nafaqa, ni kuto kumchosha mume katika matumizi. Kila mmoja anaujua uwezo wa mumewe, hebu endana na huo uwezo. Mume katoka akakuachia 5,000 ndio uwezo wake. Ambia 5,000 tutafanya nini sasa? 5,000 tutakula nini? Tuache nini? Mwajitia kuzaa, hamwezi kulea. Sasa ndio ukute kaongeza mke, ndio habari nyingine tena. Ongeza ongeza mke, hamwezi kusimamia familia. Na ukiangalia katika maisha ya kawaida labda 5,000 inamtosha kwa yale mahitajio ya maisha ya kawaida, inawezekana 5,000 kwa siku inatosha, lakini ili mradi tu amkomoe mume na mume aonekane hawezi. Mwanamke katika watu ambao wanatakiwa wahurumie ni pamoja na mumeo. Amesema Mtume alayhi salatu wassalam kwenye hadithi iliyosimuliwa na Abu Said au Jabir, Mtume siku moja aliwahi kutoa khutba ndefu, akawatajia watu mambo ya dunia na akhera, lakini katika yale aliyoyasema akasema, awwalu ma halaka banu Israil, mwanzoni mwanzoni kwa kuangamia kwa Banu Israil, anna imra'ata alfaqiri kanat tukallifuhu min athiyabi au as-siyagh au qala min as-sigha ma la tukallifu imra'atu alghani. Ilikuwa inatokea mwanamke ambaye kaolewa na mwanamume fakiri maskini, anahitaji matumizi kwa mumewe, matumizi ambayo mwanamke aliyeolewa na tajiri hapati matumizi hayo, au hahitaji matumizi hayo. Wahurumieni. Na hakika hii ni sifa ya mwanamke mwema, kumuhurumia mumewe katika matumizi, usimkalifishe zaidi ya uwezo aliojaliwa na Allah azza wa jalla. Kuna ndoa zinakufa kwa ajili hiyo tu, kuna ndoa zinakufa kwa ajili hiyo. Sijui kwa nini mwanamke amekaa nyumbani kwao miaka 25 kabla ya kuolewa, kwa mfano, baba yake hajaweza kumtekelezea ndoto zake, ameenda kwa mumewe mwaka mmoja, anataka mume amfanyie kila kitu, mume amjengee nyumba, amnunulie gari, amfanyie hiki na kile. Akisema subiri, anaonekana huyu sio mume, hamjali, hamthamini. Nyumbani kwao kabla ya kuolewa kakaa miaka 20, babake hajamnunulia hata baskeli, na alikuwa anaona kawaida maisha yanakwenda vizuri, lakini amehamia kwa mume, imekuwa balaa, imekuwa hatari. Kwa hiyo yote kwa yote, katika sifa za mwanamke mwema ni pamoja na kumhurumia mumewe katika matumizi. Kadhalika miongoni mwa sifa za mwanamke mwema, na insha Allahu taala tunahitimisha na sifa hii, kwani muda tulioahidiana inawezekana umefika au tumekaribia kuvuka. Adamu kufrani almun'imina, ni kuto kuzikufuru neema. Kwa yoyote aliyekuneemesha, aliyekusaidia, ikiwa ni pamoja na mume. Neema za Allah unatakiwa uzitambue na umshukuru, lakini kadhalika zile zilizopitia kwa mumeo pia unatakiwa umshukuru. Lianna man la yashkuru Allah la yashkuru nnas, Au la yashkuru Allah man la yashkuru nnas, hawezi kumshukuru Allah yule ambaye hawashukuru watu. Bwana Mtume aliwahi kuwaambia wanawake kwenye hadithi ya Asma binti Yazid al-Ansariya, iyakunna wa kufra almun'imina, wanawake jiepusheni na kuwakufuru wenye kuwaneemesha. Faqulna ya Rasul Allah, wama kufru almun'imina, ewe Mtume wa Allah, nini maana ya kuwakufuru wenye kuwaneemesha? Akasema alayhi salatu wassalam, la'alla ihdakunna tatulu aimatuha fi abawaiha, huenda mmoja wenu anakaa nyumbani kwao muda mrefu bila ya kuolewa. Thumma yarzuquha Allahu zawjan, kisha Allah anamruzuku huyo mwanamke mume. Wayarzuquha minhu waladan, na huenda Allah akamruzuku watoto. Fataghdabu alghadbata, inatokea siku moja mwanamke anakasirika kasiriko la kawaida. Fatakfuru fataqul, anakufuru kisha anasema ma raaitu minka khairan qat, sijawahi kuona uzuri kwako. Anamwambia mumewe, wakati kabla hajaolewa anatafuta mume, jamani mimi sina bahati, nitafutieni mume. Kapata mume, mashallah, wamejaliwa na watoto. Siku moja mume wake anamfanyia ubaya wa kumkasirisha, anaambia sijawahi kuona kheri kwako wewe. Ala, wewe miaka 20 unatafuta mume, Allah akakuletea riziki ya mume na watoto umepata, bado hii haijawa kheri kwa kitu kidogo ambacho labda mke amekwazwa na mumewe. Hakika kufanya hivyo sio sawa. Mke anatakiwa aitambue fadhila ya mumewe, atambue nafasi ya mumewe, na atambue kuwa na mume ni neema. Kuwa na mume tu ni neema, na ndoa ni riziki kama zilivyo riziki nyingine, na watu hawako sawa katika riziki. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Kwa hiyo kama mwanamke wa Kiislamu umestirika, una ndoa yako, itunze hiyo ndoa, mjali sana huyo mume. Kuna watu wamekamilika katika uzuri, heshima na adabu, lakini Allah bado hajawajalia ndoa. Lakini kuna mwingine ukimwangalia wa kawaida tu mpaka unashangaa huyu kaolewaje, huyu kakosa. Ndio mambo ya riziki yalivyo. Kwa hiyo kama wewe umejaliwa mume, mashallah, ishikilie hiyo neema. Mume tu kama mume tayari ni stara. Kuna bwana mmoja aliwahi kusema mke ni stara hata kama ni mgonjwa. Yaani kuna mtu ana mke mgonjwa mwaka mzima anauguza, mwaka mzima hawajapata ibada ya kufanya tendo la ndoa, lakini watu wanajua huyu mwanamke ana mume na huyu mwanamme ana mke, tayari kwao inakuwa ni stara. Ni vigumu sana watu kuanza kuwatuhumu kwamba yule baba kiruka njia anajulikana, yule ana familia, yule dada ana mume, huyu baba ana mke. Kwa hiyo inakuwa tayari ni heshima, tayari inakuwa ni stara. Tofauti na mwanamke ambaye hana mume, awe mcha Mungu atakavyokuwa, hawakosekani watu wa kumdhania dhana mbaya, hata kama hana huo ubaya. Bi Maryam mamake Isa hakuwa mcha Mungu? Alikuwa mcha Mungu, alikuwa mwanamke wa ibada, lakini alipokuja ana ujauzito ambao tunajua jinsi alivyobeba huo ujauzito kimeujiza, watu wakamshangaa, la, Maryam imekuwaje tena wewe umeanza uhuni? Ya ukhta Harun, ma kana abuki imraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya, imekuwaje tena? Baba yako hakuwa mtu muovu, mama yako pia hakuwa mwanamke mwasharati, wewe imekuwaje leo unatujia na ujauzito? Kwa hiyo wakamtuhumu tu kwamba huyu itakuwa kuna baya kalifanya. Kwa nini? Kwa sababu si hana mume, japo hakuwa amefanya baya. Lakini mwanamke anapokuwa na mume, mwanamume anapokuwa na mke, hii ni neema na hii ni stara. Unaheshimika kwa ndoa ulionayo, watu wanaona wewe ni mtu wa maana, unajitambua kwa sababu tu ya huyo mume. Lakini kadhalika baadhi ya watu hawatakufikia na kukusumbua, anajua huyu si mume, mke wa mtu, achika leo. Allah azitunze ndoa zetu. Watapatikana wasumbufu, sio kwa nia ya kukuoa, kwa nia ya kukuharibia tu. Kwa hiyo kama Allah kakujaalia mume, hiyo ni neema, na waliokosa neema hiyo ndio wanatambua thamani ya hiyo Ya hiyo neema. Inawezekana ukaona mume wako si lolote, si chochote, hazimi, hawashi, lakini madamu ni mume, ni neema, ni riziki uliopewa na Allah azza wa jalla. Ithamini riziki hiyo na itunze riziki hiyo. Hizi ni baadhi ya sifa za mwanamke mwema ambazo akijipamba nazo asa itakuwa ni sababu ya kupata radhi za Allah azza wa jalla na kuipata pepo ya Allah azza wa jalla. Tunamuomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hapa tuwe tumefika tamati. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.